There. Subscribe to my channel.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Elikunda TV, karibu tukuhabarishe, lakini kabla hujaendelea na kukumbusha kusubscribe ili kupata taarifa zaidi. Ali Saleh Kiba maarufu kama Ali Kiba ama King Kiba aliyezaliwa katika familia ya ndugu zake watatu ni mwanamuziki wa Kitanzania ambaye tangu kuingia kwake kwenye tasnia ya muziki miaka 20 iliyopita amewatawala washambuliaji kama King of Bongo Flava. Alikiba ni mtoto wa kwanza wa Tom Njere na Saleh Omari na alizaliwa mnamo tarehe 26 Novemba mwaka 1986 mkoani Iringa nchini Tanzania. Alikiba alihudhuria masomo yake katika shule ya msingi Upanga ambapo alipata ujuzi wa kucheza na kuimba kabla ya kuendelea na elimu yake ya sekondari. King Kiba kama alivyozoeleka kuitwa aliachia ngoma yake ya kwanza iitwayo Cinderella mnamo mwaka 2007 ambapo ni ngoma moja kati ya ngoma yake kuu, na aliendelea kuachia ngoma zake nyingine ikiwemo Alikiba For Real ya mwaka 2008 na nyinginezo nyingi ambazo zilimtoa kimuziki, ambapo mpaka mwaka 2011 Alikiba alipigiwa kura kama msanii aliyeuza zaidi Afrika Mashariki kwa tafiti za Synovate. Alikiba anakadiriwa kuwa na utajiri wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 5 ambazo ni sawa na bilioni 11 za Kitanzania. Kwani licha ya kuwa mmoja ya wasanii wakubwa wa Kiafrika anapenda kuweka mambo yake binafsi mafichoni. Hivyo kuna taarifa kidogo tu juu ya utajiri wake. Kwa kidogo kilichopatwa kimemweka msanii huyu katika nafasi ya pili kwenye orodha ya wasanii 10 tajiri wa kiume. Nyota pekee wa mziki aliyemzidi msanii huyu ni msanii Diamond Platnumz. Tazama katika video ikionyesha mjengo wake huko Tabata. Yapi maoni yako? Hii ni Elikunda TV na mimi ni Diana Moshi.